Bibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, yupo mko fresh kabisa, au sio bwana? Siku ya leo nini, nipo somewhere ambapo washikaji wa Talent Music, na maanisha kuwa Rocky Nation pamoja na Special wanashoot I Love You Acoustic. Bwana, tunaelewa kuwa I Love You, okay, real au tuseme ngoma original alifanya Special akimshirikisha Rocky Nation. Hii issue ikoje? Mali ya Special inakuja kufanyika kwenye issue nzima ya Talent Music. So siku ya leo nini, nitamvuta mmoja mmoja, naanza na Special au naweza nikaanza na Rocky Nation. Tutaangalia yule ambaye yupo free kwa muda huu, maana nini, lazima tuheshimishe muda wao. Tunaelewa wapo shooting, tumekuja kuwacheki ili tupate kujua mambo fulani ambayo yanaendelea kugonga headlines huko kitaa, au sio bwana? Asante sana kwa wale ambao tayari umesha subscribe TV yako pendwa. Tunasema kuwa Alobo Vibe ni fahari yetu sote. Hey, karibuni sana kwenye exclusive interview na miamba hawa, ijapokuwa sijajua naanza na yupi alafu namalizia na yupi, lakini kitu cha kushangaza bwana, hapa ameonekana CEO wa Grand Music ambaye ni Nyago. Tutapiga naye story ili apate kutuambia ni kipi ambacho kina happen hapa kati. Ana share yoyote ile kwenye Talent Music au vipi? Tuenzetu. Kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, hatukujua kuwa kati ya Rocky Nation na Special tunaanza na yupi, lakini Rocky kidogo amepata muda, so tunapiga naye story ijapokuwa tutafanya kwa kuvuta sana muda, au sio bwana? Rocky, mambo vipi?
Ah, poa blaza.
Sana.
Nashukuru.
Harakati ziko poa, lakini Mungu anasaidia.
Ah, Mungu anasaidia, tunashukuru.
Acoustic nini, shooting inaendelea kama kawaida hapa.
Yeah, amen, tunashukuru ya.
Okay. Utofauti nini, Rocky Nation mara chache sana kwenye shooting zake asifanye mambo ya mafrekeche kwenye nywele zake. Hiyo waga ikoje na kwa nini?
Ah, kwa sababu napenda sana muonekano tofauti.
Okay.
Ya, kwa sababu nikiwa kawaida na kuwaga kawaida tu.
Aha.
Lakini kwenye kazi zangu napenda kuwa mnyama kama hivi.
Yes. Vipi lakini kwa mtazamo wako unavyocheki wewe, sawa, kwa kujiangalia nini, umemfunika mshikaji pale?
Ah, kufunika au kutokufunika mimi wasiangalii.
Okay.
Kikubwa mimi naangalia, huwa naangalia tu kazi iwe kubwa. Ndo umuhimu wa mambo yangu mengi yani.
Okay. Na labda kwa upande wa Nation kama Nation, sawa, tunaelewa kuwa pale K Boys Music ulikuwa na share kubwa sana ya mashabiki. Labda haujaona kugeuka kwako nini na kuhamia Talent Music, unaweza ukawapoteza wale mashabiki ambao walikuwa wanafuatilia muziki wako wa K Boys Music.
Oh, cha kwanza Rocky Nation ni mtu ambaye napenda sana upendo.
Okay.
Na naamini asilimia kubwa mashabiki zangu ni watu wenye upendo na mimi.
Aha.
So sitegemei kwamba nitakuwepo na aina ya mashabiki ambao au, yani hawana upendo na mimi, kwa sababu ukiona mtu anakuambia kwamba bana nilikuwa nakupenda lakini kwa sababu ya kitu fulani umeniuza.
Okay.
Ujue mtu hajakupenda, kwa sababu anayekupenda kama anaona kwamba kile unachokifanya unaenda kuharibikiwa, lazima atakushauri.
Okay.
Lakini kama ni kizuri kinaleta kitu fulani ambacho labda ni faida, aidha tuseme ni mazao mazuri, basi lazima pia atasapoti na anaweza akapongeza japo kinyonge.
Yes. Aha.
Umeona inakuwaga iko hivyo, na ndio maana hata kwenye interview ulimwona Blaze Moda hajaponda kutokana na hili swala ya, bali alipongeza na akasema kwamba kwa sababu linakwenda kuwa ni jambo kubwa, lazima support.
Okay. Yes. Okay.
Ya, iko hivyo.
Na tunaelewa kuwa record label nyingi sana za hapa nyumbani, sawa, zinaanza na spidi yake kubwa sana na zinafanya mtindo fulani kwa mtazamo wako unaelewa, yes, hii record label inaenda kutuheshimisha, lakini baada ya hapo inakuja inafanya kazi za kawaida sana na kazi ambazo zimezoeleka tofauti na vile ambavyo jamii iliwapokea kwa ukubwa. Labda Talent Music kama Talent Music, ni tofauti upi ambao mmekuja nao ninyi, au tuseme ni flavor gani, ladha gani ya muziki wa tofauti ambao mmekuja nao tofauti na record label ambazo tumezizoea? Alafu tukiachana na hivyo, sawa, tunasema ni makuu gani ambayo mnapendelea au mmepangilia kuyafanya tofauti kabisa na kitu ambacho kimezoeleka hapa nyumbani?
Oh, cha kwanza Talent Music hatutaki tufanye muziki ambao utaishia tu hapa hapa tu.
Okay.
Tunataka tufanye muziki ambao utaenea kote. Kwa sababu kuna aina ya nyimbo ambazo tushawahi kuzifanya nyuma za binafsi, hata pia za kushirikiana.
Okay.
Kuna nyimbo ambazo zishawahi kufika sehemu ambazo mimi mwenyewe sijawahi kutegemea, na unapewa comment.
Yes.
Mimi kuna watu washawahi kunitumia hadi clip wanabishana. Hivi watu ni wabembe kweli? Yaani kuna watu wanakataa kabisa. Ya kwa Talent Music kwanza tunataka tuue ule mziki ambao tunajua tu huu ni mbembe ndo atasikia tu, tofauti na mbembe hautasikika na mtu mwingine. Hicho kitu hatukitaki kwenye kazi zetu. Kwa hiyo tunataka tufanye kazi ambazo kila mmoja atakuwa na uhuru wa kusikia na kuzipenda pia.
Yes.
Umeona? Na isitoshe pia tunataka tufanye video ambazo hazijazoeleka kwa hapa.
Okay. Na labda kwa upande wa gender balance penyewe, sawa, Nikiongelea gender balance namaanisha kuwa wa kike na wa kiume. Kwa upande wa Talent Music, hii issue mnaichukuliaje? Hivi punde tunaweza tukamuona msanii wa kike kwenye Talent Music au inaishia kusaini wasanii wawili tu?
Inawezekana na isiwezekane, lakini Talent Music kama Talent Music hii ni lebo, sio bendi kwamba mpaka leo wa kike tuimbe wote, hapana. Kwa tunafanya kama lebo. I think tutaanza na nyimbo za upamoja kama kundi, lakini mwisho siku mfumo wa lebo huko pale pale.
Yes. Kwenye miondoko yenu hiyo au tuseme melodies ambazo mnazifanya, sawa? Yupo Apolite, yupo Avri, yupo Rich Kelo, yupo Fighter, unaona? Kwenye hawa watu bwana, yupi ambaye kidogo anakupa wasiwasi kwenye miondoko yenu? Kwa kusema labda anaweza kaipiku miondoko yako au tuseme mashairi yako nini, uandikaji kidogo anakupiga chini.
Sidhani. Kwa sababu gani? Mimi naamini kila mmoja ana ladha yake kwenye uimbaji. Unajua nyinyi wote mnaweza mkaa mna level moja ya uimbaji, lakini ukajikuta mwenzako kuna kitu anakuzidi, ni kwa sababu ya kila mmoja ana ladha yake. Kuna mtu tu hata kama hajaandika maneno ya ajabu, sauti yake tu inakuzima. Ni kama Alikiba, jaribu kuimba na Alikiba, ana uandishi wa ajabu. Lakini sauti yake tu ushafeli. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Kwa hiyo mimi naamini kila mmoja anapata pointi za juu kuliko mwenzake kutokana na tofauti kwanza na uwezo wa uandishi. Uwezo aliokuwa nao. Kuna kitu ambacho Mungu huwa amemzadia mtu ambacho ni cha kitofauti. Unaweza ukafundishwa mziki na mwalimu ambaye anakuzidi kila kitu, lakini ukajikuta mwisho wa siku wewe ukiimba kitu chake kinakuwa kina ladha zaidi na kinapenya kwa watu tofauti na cha kwake, wakati yeye ndo mwalimu wako. Kwa hiyo ipo sana. Umeona Ni kama ushamu, labda nitoe mfano kwa Baba Kaila. So unaona Baba Kaila ana madensa wake na wao wanafanya densi, unakuta wanafanya mazoezi pamoja, densi inakuwa ni ile ile moja. Lakini wewe utakavyoicheza na atakavyoicheza yeye ni tofauti. Ya kwake inakuwa na ladha sana. Kwa hiyo ndio iko hivyo kwenye uimbaji.
Na labda kwa upande wa Nation kama Nation, sawa, labda ni kipi ambacho unajivunia wewe, unaamini kuwa wasanii wengine ambao mnafanya miondoko inayofanana hawana?
Miondoko ina
Yaani kipi ambacho unajivunia wewe Rocky kama Rocky, sawa? Bana, mimi kwenye miondoko yetu hii hapa kitu fulani mimi ambacho ninacho wale hawana kabisa.
mimi naamini kuwa ladha ya melodi zangu zina utofauti sana na watu wengi sana. Ya, na japo zinaweza zikafanana, lakini sidhani kama kuna mtu anaweza akakopi sana vitu vyangu. Ila mimi ni mtu ambaye ni, yani tuseme naangaliwa na watu wengi na kuna watu wengi wanajifunza kupitia mimi. Huwa sipendi tu kuwa mwongeaji, kujivunia kwa sababu hiyo, lakini kuna watu kabisa mimi washawahi kuniambia, wanasema basi mimi natamani kuwa kama wewe. Kuna watu wanaambia kabisa basi huwa tunajifunza kupitia wewe. Umeona? Na kuna watu kabisa ukiwasikia hata nyimbo zao unasema mbona kama sauti ya mshikaji fulani kama anapenya penya kwenye iko hivyo. Kwa ni mambo ambayo huwa najivunia pia, sometimes nasema kumbe anachokifanya ni kikubwa, watu wana appreciate. Ya, kwa hiyo naamini kuwa wale ambao labda hujafikia level ya kuigwa kama hivyo, najua bado sana hawawezi wakanipiku kwa chochote ya.
Na labda tukiachana hiyo issue, sawa, kazi nyingi sana ambazo wanazifanya Rock Nation, namaanisha kwenye kipengele cha audio, why speed sana?
Au Spedi kwa sababu ni genius sana. Na mimi sifanyi kazi naye kwa sababu ya undugu, hapana, ni mbora kwenye kazi zangu, na ndio maana ukisikia kazi nimefanya na maproducer wa hapa kwetu, ujue basi hiyo nimeshirikishwa, ni ya mtu mwingine, sio maamuzi yangu. Lakini mimi kwa maamuzi yangu siwezi nikamshauri mtu akafanye kazi tofauti na kwa Spedi. Spedi anajua sana. Licha kuwa kuna kasumbufu fulani sasa hivi anatuletea nini, kwa sababu jamaa kidogo ana vipengele vingi, kwa hiyo ni mambo ya kuelewa tu. Lakini kwa kazi za hapa, hakuna producer kama Spedi.
Au sio? Lakini tukirudi nyuma kidogo, sawa, CEO wa K Boys Music ambaye ni Emoda aliwahi kumposti mshikaji ambaye ni Auto Music na kuandika pale soon my new CEO. Hii issue na K Boys Music ikoje?
Oh, hiyo mimi sijui, lakini nilifuatilia interview yake. I think nilipata majibu kutokana na hilo yako. Alipo sana kwenye akili yangu.
Kwa hiyo tutegemee hivi punde K Boys itakuwa haipo kabisa, kila mtu atajikataa kwa upande wake.
Hapana. Yaani ukituona sisi tupo basi amini kwamba Kboys ipo. Na tunachokwenda kukitengeneza, tunataka tuende kuitengeneza Kboys kubwa. Kwa sababu imagine mfano Special akifanya kazi hata kama iko nje ya Kboys, inayopewa sifa ni Kboys kwa sababu ndio ilimtengeneza mpaka awe pale aitwe Special ya. Kwa hiyo tunachokwenda kukifanya ni kwenda kuinua Kboys, sio kuishusha. Yeah.
Na labda tukiachana yote hayo, sawa, tusivute sana muda maana tunaelewa upo kazini, sawa. Unalipi au tuseme ujumbe upi ambao ungetamani kufikisha kwenye familia nzima ya K Boys Music?
Kboys cha kwanza ni watoe wasiwasi kwa sababu najua Comment ni nyingi sana DM, japo siwajibu baadhi, mtanisamee, mambo ni mengi. Ya, na kitu cha kusema kwamba labda tumetengana na Kiboys nini, labda tunataka kuishusha, hapana, hapana.
Okay.
Kiboys ni family, tupo na tunahitaji pia support kutoka kwao, kwa sababu tunachokifanya ni kutengeneza ukubwa na kuna kitu tunakitafuta. Kikipatikana hicho kitu, nadhani watakuja kuelewa kwamba tulikuwa tunatamani nini na tulikuwa tunatafuta nini.
Yes.
Kwa sababu nishasikia kuna kauli za watu wanasema kwamba labda tumevutiwa na pesa nini, tamaa. Hapana, hatufanyi kazi kwa sababu tu ya maslahi ya pesa, hapana.
Yes.
Ya, tuna maono na kazi ambayo tunazifanya, kwa hiyo ndio hivyo.
Asante sana kwa muda wako.
Amina bless.
Asante sana kwa mambo ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Ni Mwanamboka_255 kwenye mic, na ilikuwa exclusive interview na damu yangu huyo hapa. Anasema ni Nation Boy Always kutoka wapi vile. Mshikaji atatokea pale K Boys Music, lakini tukiachana K Boys Music right now anapatikana Talent Music. Endelea kuwa nasi mwanzo mwisho, maana ni mengi sana ambayo utayajua kupitia Alobo Vibes TV. Tunasema TV yetu ipo special kwa ajili ya kukuhabarisha yale ambayo haukuyajua kabla. Tunawapenda sana, tunawatakia siku njema kwa wale ambao mpo mchana na usiku mwema kwa wale ambao mpo usiku. Bye.